Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Karibu tena mtazamaji wa Zoomer Online Television katika habari za kimichezo. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na habari mbalimbali katika chaneli yetu. Msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kusemekana kuwa Simba wamebebwa kwenye mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania. Haji Sunday Manara ameandika hivi namnukuu, kwa wale mnaolalamika kuwa Simba wamefunga goli la offside, mnatakiwa kufika vituo vya polisi kuandika maelezo. Usisahau kuja na kitambulisho cha NIDA. Haji Sunday Manara ameandika hivyo kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia msemaji huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ameeleza kuwa ni vizuri kwa mashabiki wa klabu hiyo kufahamu kuwa pamoja na kushinda mfululizo haiwezi kuwa milele na haijawahi kuwepo timu hiyo kote duniani.
Lakini kuna kitu kimoja lazima ukielewe na kiweke very clear. Simba haiwezi kushinda kila mechi, sio Simba tu. Hakuna timu duniani itashinda kila mechi, haipo, haipo na haitakuwepo. Kwa hiyo nataka niliweke very clear hili. Yaani ukiamua kupenda mpira, unashabikia soka, basi tambua unashabikia mchezo ambao kuna siku timu unaoshabikia itafungwa, timu unaoshabikia itatoa draw. Shida yetu baadhi yetu tunadhani au tunadhani Simba ina haki ya kushinda kila mchezo. Hatuna haki hiyo.
Huyo ni msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Usisahau kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na habari mbalimbali katika chaneli yako ya Zoomer Online Television. Ni sportsman wako makini Peter Ladislaus Minja.